Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicholauswazi? Karibu kwenye engo nyingine tena ya mastori ndani ya Jicholauswazi, ile sehemu salama kabisa ambayo tumekuwa tukikuletea exclusive interviews ambazo zinahusu masuala mbalimbali ambayo yapo katika jamii yetu na yanatuzunguka kwa upana sana. Chocho fulani hivi poa sana leo tunakuja tunakutana na brother wetu ambaye anafahamika kama John the Baptist. Ana mengi sana ya kuongea na Watanzania na kuwafahamisha kuhusu mambo mbalimbali ambayo anayo yeye binafsi, lakini pia ameagizwa kwa ajili ya kuwaambia Watanzania, wana Afrika Mashariki na duniani kote kwa ujumla. Ni mambo yapi? Twende tukaweze kupiga story ili uweze kufahamu, lakini cha msingi sana ni kuhakikisha unakwenda pale Instagram na ukafollow ile account ya Jicholauswazi, lakini pia hapa YouTube unachotakiwa ni kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, maandishi mekundu, lakini pia unakwenda pembeni kwenye alama ya kengele uguse pale ili uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile kinacho happen ndani ya Jicholauswazi. Tuanze tukapiga stone na John the Baptist. John, mambo vipi kaka?
Safi mtumishi, habari ya uzima?
Salama, uko poa?
Salama kabisa.
Watanzania ambao wanakutazama hivi sasa pengine hawakufahamu kwamba ni nani, unatokea wapi, hebu jaribu kuwatambulisha kidogo waweze kufahamu.
Kwa jina mimi naitwa Mtume John the Baptist, ni Kefa Igenge, ni mwenyeji wa Mwanza, lakini ninaishi Dar es Salaam kwa shughuli hizi za kitumishi.
Okay, kuna mambo mawili matatu ambayo yamefanya tuwe na wewe hapa uweze kuzungumza na watu wote ambao wanakuangalia hivi sasa. Watu wanataka kufahamu kwa upana safari yako ya kwenda mbinguni na kuonana na Mungu. Uliwezaje haswa la wakati umefika, uliwezaje kutambua kwamba hapa nipo mbinguni na huyu hapa ni Mungu ambaye upo naye na akaanza kukupokea na kukaribisha pale, ilikuwaje?
Niliweza kutambua kwamba ni yeye kwa sababu haikuwa mara ya kwanza kunitokea. Amewahi kunitokea tangu 2006 na 7 ile na 8. Sasa ilikuwa ni rasmi wazi wazi kabisa bila kificho. Lakini pia hata kujitambulisha kwangu na mimi nikauthibitisha, kwa sababu kulitokea mabadiliko kama hivi unavyoniona mimi. Kwa wale ambao wananifahamu tena wanaweza wakashangaa sana kwamba huyu mtu hatukuwahi, lakini ndivyo ilivyo. Basi lakini pia jambo jingine ninavyotambulisha ni yale mazingira ambayo niliyaona kule mbinguni. Lakini pia wakati ule Mikaeli amekuja kunichukua, kunivusha katika anga hilo hapo juu, maana kulikuwa na upinzani mkubwa kwenye ulimwengu wa roho kwa wale watu wa dini. Basi baada ya kufika kule ameendelea, yani mimi na yeye maisha yaliendelea kama vile mtu na familia yake wanavyoishi. Kwa hiyo kuona au kuonana likawa ni jambo la kawaida katika yale maisha kwa miezi ile 7. Lakini sio miezi 7 tu ile, hata baada ya pale kuna hizi tatu ambazo tumezifanya 2009, 2013, 2015. Kwa hiyo imekuwa ni wazi, lakini bado pia kuna nyingine ambayo ni ya mwisho. Kuna darasa moja ambalo lishabaki la kumalizia.
Okay, wakati sasa umeonana naye mwenyewe Mungu, ule utofauti, yani ule uaminifu uliokufanya ukaamini kwamba huyu ni Mungu, japokuwa alikutambulisha kwamba mimi ni Mungu. Wewe sasa binafsi uliaminije unakusema kwamba huyu kweli ni Mungu na amenifuata?
Ni Mungu kwa sababu kwanza nilikuwa naomba kipindi kile cha nyuma miaka 2006 na 7 kwamba nipate nafasi angalau ya kwenda mbinguni kujifunza. Unaona? Na kweli ametokea, amenichukua, ameenda amenifundisha. Sikuwahi kujua hata kuandika chochote, lakini unaziona hizi script zote hizi tumeandika. Lakini kuna vitabu vingine ambavyo tulishaandika vingi tu, vimechapwa kule. Viko vitabu kama 7 kwa Benny Hinn, viko vitabu vingine kule New York kwa Prophet Manasseh, viko vingine kule Washington kwa mama mmoja anaitwa Namcho Thomas, aliwahi kupaa miaka 7 mbinguni. Vitabu vyake hata Tanzania hapa vipo. Kwa hiyo nina ushahidi kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakitamani ndicho nilichokiona, na pia nimekithibitisha kwa sababu kazi zenyewe zinaonekana hizi hapa za matokeo yale.
Okay, na cha mwisho pengine sasa pia kitu gani haswa alikuambia kuhusu kanisa na watu ambao wanalitumikia kanisa?
Aliniambia kanisa ni chafu, liambie kanisa tena bila kificho. Na ndio maana leo nimesimama kusema, sijasimama kumsengenya mtu, ila nazungumza kwamba kanisa ni chafu.
Na kunyamaza manake ni kuruhusu hata wale wengine ambao wako safi waendelee kuwa corrupted, waingie katika ule uharibifu. Maana kama hakuna mtu wa kulionya kanisa, wa kuliambia, basi watu wanafika sehemu wanaona ni utamaduni. Lakini sio Tanzania tu. Nimewahi kuambia watu wengine Kenya kule, wakabadilika. Na yule mtu alifika sehemu akaogopa, mpaka nikajiuliza, mpaka leo wanajiuliza kwa nini aliacha kuendelea kurusha kwenye televisheni. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sio safi, maombezi sijui ya maji, mafuta. Kuna maeneo machache hasa katika maji wanagusa, lakini Yesu alipofika pale akamkuta yule mtu aliyekuwa mgonjwa pale kisimani, anamuuliza unataka kuwa mzima? Yeye anasema kwamba sina mtu wa kunitia majini. Maana yake mimi ndiye uponyaji na sio hayo maji.
John the Baptist, turudi kidogo sasa kwenye hii safari yako ya mbinguni na kuonana na Mungu. Kwa mara ya kwanza umetuambia kwamba alikuja na akaweza kujitambulisha kwako, lakini uliwezaje sasa kujua kwamba huyu ni Mungu na ule utofauti kabisa kati ya sisi wanadamu na yeye ni upi haswa kilichokufanya ukaamini kwamba huyu ni Mungu?
Ni kwamba kama nilivyosema, kwa mara ya kwanza alijitambulisha kwangu, lakini baada ya kujitambulisha kwangu, huyu Mungu kama unavyouliza kwamba anafananaje, Mungu ni roho. Unaona, ana sura ya mwanadamu, lakini pia ana sura ya roho. Anaweza kutembea kama mwanadamu, lakini pia anaweza kutembea kama roho. Kutembea kama roho kwa maana ya kwamba hatua moja akikanyaga hapa, ule mguu wa pili unaweza ukauona Amerika, mguu wa tatu ukauona South Africa. Yaani uwezo wake wa kuweza kutembea kama akitaka kutembea ni kama vile kivuli ambavyo kinavyoenda. Naona? Kwa hiyo Mungu ni mtu, Mungu ni roho. Kwa maana
Wakati amekuja kwako sasa, wewe ukaona akazungumza na wewe, uliongea naye katika hali ya kiroho au pia alikuja katika hali ya kibinadamu?
tulizungumza katika hali ile ya kiroho, ila akiwa katika ile sura kamili ya kibinadamu. Naona, kwani muonekano wake, macho yake, mikono yake, miguu, mavazi yake meupe, kichwa chake, kuonekana kwake kulikuwa vile kwamba muonekano wa mwanadamu. Hata Ezekieli 1:1 na kuendelea pale anazungumza kwamba kuna sura pale ambazo zimefunuliwa, kuna sura ya mwanadamu, sura ya simba, sura ya ndamu, ya ng'ombe na sura ya tai. Zote zile zina maana, hasa tutakapokuwa tukijifunza utapata kuelewa zaidi. Ndio maana anasema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura. Kwa hiyo Mungu ni sura na ni mfano, kwa maana ya kwamba ni mtu na yani ni sura, maana yake ile harisi, lakini pia mfano. Mfano maana yake ni mtu, ndicho kitu ambacho kinamaanishwa pale.
Okay. Utofauti sasa wa hapa duniani na kule mbinguni ambapo ulifika, utofauti ni upi? Na pia watu ambao wapo kule mbinguni, pengine kuna watu wengine ambao uliwakuta au ulikuwa wewe peke yako na Bwana Mungu?
Leo umeuliza swali lenyewe kabisa. Bwana, tofauti ya kule ni tofauti kubwa, kwa maana ya kwamba kwanza, kuanzia hewa unayovuta si hewa kama hii. Yaani ile hewa ya kule ni kama vile pumzi ya mtu ambaye yuko hai, kama vile wao unavyosikia kupumua hai. Sasa ule uhai unausikia kwa ndani, yaani ule uhai ambao tunapumua sisi kwa ndani, hapa kwa nje unausikia upepo tu kama wa kawaida, hii hewa kama ya kawaida, lakini kuna uhai kabisa ndani ambao huo unapumuliwa, yaani unausikia. Sasa ukiwa kule, ule upepo sio kama huu unaotingisha majani, miti, ni unavuma kwa namna hiyo, lakini ndani ya ule upepo kuna roho mle ndani ambayo inakuwa inapumua mle ndani. Kwa hiyo unausikia kama vile uhai fulani hivi. Kwa hiyo kila kitu kule ni kama vile ni uhai, kwa sababu ukiangalia hata miti yenyewe ni miti ambayo sio miti hii, yaani ni miti ambayo ina pumzi hai mle ndani.
Okay, sawa. Tumezoea kwamba watu ambao tunasikia kwamba wamekwenda mbinguni wengine ni ambao wanafariki hapa duniani.
Sawa.
Wale watu ambao umekutana nao kule ni watu ambao hapa duniani pengine walifariki, wameenda kule, au pia ni watu ambao maisha yao yapo kule siku zote?
Ndio. Wako watu ambao mimi nimekutana nao kule ambao walikuwa hapa wamefariki. Mmoja wapo alikuwa ni babu yangu, mzaa mama yangu, alikuwa anaitwa Mzee Zakayo Karunde. Yule mzee alikuwa ni mcha Mungu na alikuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo nimefika siku ile pale naingia, Ilikuwa ni mwishoni mwishoni mwa safari yetu kwa mwezi wa 7 7, lile lango la mbingu likafunguka. Lile lango pale panaitwa Betheli. Nikaingia. Nilivyoingia mbingu zikawa kimya. Baadaye lango lilipojifunga nikasikia mziki unapigwa kwenye kuta za lile hekalu, jengo lile hekalu, kwenye ardhi juu, pembeni, yani mziki tu. Nikaanza kucheza pale. Basi baadaye ule mziki ukazimwa kwa dakika kama moja hivi. Akatokea mahali ambapo kulikuwa na watu wengi wamevaa mavazi meupe. Babu yangu akaja akaniambia kwa maneno ya kilugha cha kwetu, tulehogo huku Msukuma. Kamwambia asante. Basi tukakumbatiana. Mtu mwingine tukakutana naye pa tukakumbatiana, alikuwa ni mdada mmoja aliwahi kupata ajali kule Kenya, anaitwa Angela Chibalonze, yeye ni Mkongomani, alifariki kwenye ajali. Tukakumbatiana pale. Baada ya pale sasa nikaondoka kwenda kwenye ile madhabahu ambapo wenye uhai wanne wanakaa na Yesu akiwa pale. Sasa baada ya kufika pale, yes, nilimuona kwa sababu nilikuwa na maelekezo kutoka kwa mzee wa siku juu. Maana ile mbingu imegawanywa karibia mara tatu. Kuna ulimwengu wa roho wa Baba, kuna ulimwengu wa roho wa Mwana na kuna ulimwengu wa roho wa Roho mwenyewe. Sasa kule juu kitu ambacho kinafanyika, ulimwengu wa roho wa roho manake ni huu ambao kuna vita vinafanyika, waganga, wachawi, sisi wenyewe, huo hapo juu. Sasa kule juu nilipoingia pale, kwa sababu nilikuwa nimekusudiwa kujifunza zile roho saba za Mungu, nikaingia pale, pakazimwa zile roho. Nimekaa kwenye kile kiti cha enzi. Kiti cha enzi sio kama viti hivi vya kawaida, ni kipana mno, naweza kukaa watu maelfu elfu. Basi nikaanza kuunganisha. Kulikuwa na maongozi ambayo yananielekeza ndani ya moyo wangu kuunganisha hivi, kuunganisha kama fundi redio anavyounganisha.
Ukiwa peke yako?
Nikiwa pale nimekaa na Yesu naye kasogea kwa pembeni, hasemi chochote, anaangalia tu. Basi nimeunganisha hivi, ghafla zile roho zikawaka, zilizowaka zikatoa mwanga wa taa. Nikaona tena duniani karibia kila kanisa ile nuru inaingia, zinaitwa ni roho saba za Mungu ambazo zinatumwa duniani kote. Basi hizi roho zinaitwa mimi ndimi ufufuo na uzima, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Ziko saba. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi ni mchungaji mwema, mimi ni mlango wa kondoo. Tutazisikia wakati nitakapokuwa nikifundisha.
Unahisi kwa nini wakati umekaa kwenye ile sehemu aliyekuwa pembeni yako ni Yesu pekee na sio Mungu mwenyewe ambaye yeye ndiye aliyekupeleka kule mbinguni? Unahisi kwa nini Yesu alikuja pale?
Kunakuwa na maelekezo, kwa sababu zile roho saba ambazo unaziona pale kwenye kile kiti cha enzi zinatoka kule juu kwa mzee wa siku. Kuna njia kabisa ambayo inaunganisha kama nyaya vile, kama nozzle, zinateremka zinakuja mpaka kwenye kiti kile cha enzi, alafu kwenye kiti cha enzi ndio zinakuja zinaunganishwa kwenye ile madhabahu. Zikiunganishwa kwenye ile madhabahu ndipo sasa ile nuru unaweza kusikia hata ngurumo. Ukifika hata kwenye ile mbingu ile ukawaambia kwamba nahitaji kuonana na Mungu, yani mzee wa siku, huwezi kumkuta pale. Yeye yuko kule juu, panaitwa Salemu. Ukisoma Zaburi ya 76 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Mungu maskani yake iko Sayuni, lakini kibanda chake kiko Salemu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza King Gideon anasema nanili James Version anasema his palace is in Salem. Palace manake ni ikulu. Kwa hiyo kule ndiko Salem. Hapa ni mahali ambapo pa hekalu, watu wako wanamwabudu Mungu siku na mchana, lakini kule panaitwa Salem ambayo ndiko Sayuni. Hapa ni kwenye hekalu, ni mbingu ya mwana.
Nadhani pia ulipata furaha pia kuonana na Yesu.
Sawa.
Kipi hasa cha kingine ambacho pia ulipenda kumuuliza Yesu na mazungumzo yenu wewe na Yesu wakati umemaliza zile shughuli nyingine za Mungu pale yalikuwaje?
Pale sikuzungumza na Yesu kwa pale, kwa sababu connection kubwa ilikuwa ni kwa nani? Kwa mzee wa siku. Nadhani umeona toka mwanzo mpaka hivi, hata kuongea kwangu, hata ukisoma vitabu vyangu, kuandika kwangu, ninaandika habari za yule, kwa sababu Mungu huwa anajifunua kwa mtu kama vile anavyopenda. Anaweza kaja Yesu akamleta akajifunua yeye kwa njia ya Yesu kwa mtu, lakini hapa ameamua kujifunua yeye mwenyewe, mzee wa siku. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu. Kwa hiyo Hata ukiangalia tangu Mungu aanze kufanya kazi, ametenda kazi katika nyakati hizi tatu. Kuna wakati wa kwanza ambao ni wa Mungu Baba, baadaye ukaja wakati wa Mungu Mwana, na baada ya Yesu kuondoka ukaja wakati wa Mungu Roho, ambao ndio huu ambao tunao sasa hivi. Unasikia habari za Roho, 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 ni kipindi cha Roho. Kwa hiyo alijifunua kwangu kama mzee wa siku, kama alivyojifunua kwa Musa, akamwambia niko ambaye niko amenituma kwenu. Kwa hiyo mimi aliyejifunua kwangu ni mzee wa siku. Wote wanapatana kwa habari moja. Anasema hivyo Yohana.
Okay, lakini Yesu sasa alikuwa karibu yako, na unahisi kwa nini sasa hakupata nafasi ya kunyanyua sauti yake na mkaweza kuzungumza au ukaisikia kwa chochote kile?
Sijapata kuelewa kwa nini haikuwa vile, lakini nahisi ni kwa sababu ya kutokuingilia darasa na
John the Baptist, umetuambia wakati unaondoka kwenda mbinguni umekuwa ukiondoka kiroho, lakini pia umekuwa ukiondoka kimwili. Tunataka kufahamu wakati ukiondoka kimwili, mwili mzima mzima, ulikuwa unaondoka unapotea kabisa duniani, wale marafiki zako ndugu zako wanakuwa hawakuoni au inakuwa vipi?
yani mwili mzima. Unaondoka. Na kipindi hicho tulikuwa na rafiki zangu, mmoja alikuwa anaitwa Peter Oswald, mwingine alikuwa anaitwa Emmanuel. Sasa hivi naye ni mchungaji. Wote wale ni wachungaji sasa hivi, wana makanisa yao ambayo wanafanya kazi. Kwa hiyo kuondoka kwangu nilivyokuwa naondoka, mnakuta labda mmelala. Unajua Mungu huwa ni wa ajabu sana. Anaweza akavizia tu kwamba usingizi ukishawashika anamnyanyua ili msipate kuendelea kusubiria kwamba au kujua kingine. Alafu baadaye sasa unaporudi, unapoanza kusema, watu wanaanza kushangaa au wanakuelewa. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, ile namna ya kuondoka ni kama vile unavyoweza kuona winch, zile winchi ambazo zinasafirisha watu. Unashangaa tu unapanda pa, unaenda, unatokea kwenye mazingira mapya.
Safari hiyo ilikuwa inachukua muda gani kuondoka na kurudi hapa tena duniani?
Inaweza kachukua masaa matatu manne, ilikuwa haizidi pale.
Ilikuwa haizidi masaa matatu manne. Wakati unaondoka mara nyingi labda unakuwa katika mazingira gani, na yale mazingira ambayo unakuwepo, watu wengine ambao wanakuwepo katika mazingira hayo, kama ni nyumbani, labda watu wa familia wanakuwa hawakuoni kwa muda ule, na pia unaporudi wanakuwa hawakuoni, au pia kuna muda ambao unaondoka kuna mtu mwingine anakuwa anakuona, au unaporudi kuna mtu anakuwa anakuona.
Lakini mara nyingi nilivyokuwa nikiondoka, hata yule rafiki yangu ambaye tulikuwa tunalala naye kitanda kimoja, Emmanuel Jeremia, ambaye sasa hivi ni mchungaji, hakupata kuona. Kwa sababu gani? Alikuwa anafanywa kusinzia mno. Wewe unaweza ukasinzia ukajua kwamba leo labda hamna ratiba, labda kama itatokea, maana ilikuwa unaenda anakuambia kwamba kesho tunapumzika au kesho tuna ratiba. Ratiba hiyo inahusu nini? Kwa sababu kila unapoenda ukirudi kulikuwa na ratiba inatolewa. Tutaenda kutembelea kitu fulani au mbingu ya hekima, au tutaenda kutembelea jehanamu, au
Ile ratiba ulikuwa unaipataje wewe sasa?
wakati nikienda hivi juu mbinguni, wakati narudi kwamba tumemaliza kwa siku hiyo kipande ambacho tumefanya. Kwa hiyo anasema kwamba kesho tupumzike au tuna ratiba fulani, tunataka tutembee labda mbingu ya 13. Hiyo mbingu inahusu kitu fulani. Kwa mfano alizungumza, yes, tunataka tutembelee mbingu ya mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo ni mtu. Aliniambia, John, mpinga Kristo unamfahamu? Nikamwambia ndio. Anaitwa mtu. Nikastuka. Akaniambia ndio, maandiko yanasema anaitwa ni mtu wa kuasi. Kwa hiyo yule anazaliwa na wanadamu, ana mwili wa wanadamu, lakini tofauti ni ile roho kwamba ndani yake ina upinzani dhidi ya Mungu. Unaona kitu hicho? Kwa hiyo anakuwa anatoa ile ratiba kwamba kesho tutafanya kitu hiki, ukienda ukirudi. Au kwa mfano kuna wiki moja tulipumzika ule mwezi wa 5 pale kuanzia kwenye tarehe 20. Unajua kwa nini tulipumzika? Kwa ajili ya kuandika kila ambacho tumefanya kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi ule wa 5 pale kwenye tarehe 20 mpaka 29. Ilipofika tarehe 30 kuingia 31 Juni na Juni tukaanza sasa kumalizia. Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha kuzungumzia habari za mpinga Kristo sana.
Sasa unadhani kwa nini Mungu ule muda ambao amekuwa akikufuata na kukuchukua mwende mbinguni, rafiki yako alikuwa anampa usingizi ili asiweze kuona Kwa namna gani unaondoka?
Mimi nadhani kwamba unajua Mungu anafanyika kwa malengo, lakini pia anaona pia huyu mtu akikutwa yuko macho, labda inaweza ikamtia huzuni sana kwamba kwa nini mimi Mungu hajanitokea. Kwa hiyo analazimika kufanya namna ile, kwa sababu hata Yohana, Mtume Yohana alivyotaka kuingia kule kwenye mateso kwenye kisiwa cha Patmo, mara nyingi Yesu alikuwaga akimlaza kifuani pake wakati akiwa hapa. Baada ya kumwacha alitaka kumvuta ili upendo ule mkubwa, ili kusudi siku atakapokwenda kuingia kule aweze kufiti kwenye yale mateso yale ambayo yalikuwa yanasubiriwa kule mbele, ili akapate kuona yale maono ya kitabu kile cha Ufunuo. Kwa hiyo sasa huwa anafanya kulingana na vile anavyoona kwamba hii inafaa, hii labda huyu hapaswi kuwepo, ngoja nimweke kando kidogo, huyu ngoja nifanye hivi, ili kusudi kutokuharibu lile darasa.
Okay. Wakati sasa unapata hilo darasa pamoja na kutembelea sehemu mbalimbali kule mbinguni, pengine uliweza kutembelea eneo la peponi pamoja na motoni, ukatuambia utofauti na hali ya kule peponi pamoja na motoni.
Kule peponi bwana, moto wake sio kama huu. Na nimeandika kitabu ambacho kinahusu Jehanamu na njia saba za moto toka katika Kiberiti. Moto wake bwana, alibahatika kunipitisha na akajaribu kusogeza kidogo ule ukali wa ule moto. Ule moto bwana ni mkali. Huu moto ambao unatumika kupikia, kuyeyushia vyuma, ule moto haufiki kile kiwango. Ni moto ambao ni mkali mno, una nguvu mara nyingi zaidi kuliko huu ambao tunatumia huu.
Na huo moto yani upo katika muonekano gani, yale mazingira yote ya ile eneo?
Unaona kama hii bahari yetu hii unavyoiona hii bahari ya Hindi ilivyo, ni eneo ambalo linaonekana ni kama bonde, lakini lile bonde ni kubwa kama bahari unavyoiona maji imejaa vile ndivyo ambavyo inaonekana ule moto ulivyojaa. Unaona ni sehemu kubwa ambayo imejaa moto, ndio maana linaitwa ziwa la moto. Unaona, kwa maana ya kwamba ni uwanda au ni sehemu limekaa kama beseni, halafu kwenye ile beseni ndio moto unafanyaje? Unapanda juu kwa kuwaka hivi, miali yake ni mikali sana. Kwa hiyo kuna nimeandika kwenye kitabu cha Jehanamu na njia saba za moto, lakini pia tumeandika aina za moto ndani ya Jehanamu. Kuna moto wa matone kama ule ambao uliwashukia Sodoma, kuna moto wa miali na aina zingine za moto ambazo watu watapata nafasi ya kuzisikia huko mbele.
Okay, na upande wa pepo pia.
Upande wa pepo ni pazuri, kwa maana kwanza inaurudisha ule mwili wako kuwa katika hali fulani hivi, mazingira ambayo ni tulivu sana, lakini pia hata mwili wako mwenyewe unarudi katika hali ya uchanga. Yaani unajiona kama uko vile, lakini unakuwa katika hali ya uchanga. Yaani kila kitu kinakuwa renewed, kinarudi upya. Hausikii kukomaa, kuzeeka wala kufanyeje. Yaani unasikia ile mwili umerudi katika hali fulani hivi, kwa sababu ndani yako kunakuwa na uzima mle ndani.
Okay. Ukiachia elimu ambayo alikupa Mungu yeye mwenyewe kuhusu mambo mbalimbali, kipi haswa alikuambia kuhusu sisi wanadamu na dunia kwa ujumla?
Kwa kipindi kile kizazi hiki sio kizuri, na hasa alisisitiza kuhusu kipindi hiki kwamba kanisa halijawa na walimu wa kufundisha wengi, na hasa kipindi hiki. Kwa hiyo akaniambia kuna wainjilisti wengi sana, kwa hiyo anatamani kuona nikifundisha. Kuna vitu vingi mno tutafundisha. Tutafundisha sasa hivi kukua kiroho. Kuna vitabu vingine kama 50 hivi vinahusu imani, tutavitoa mafundisho yake. Kuna vitu vingi ambavyo tutavitoa sana hapa mbele tutakapokuwa tumeanza. Baada ya hapo, kitu ambacho kinakuja kufanyika sasa, tunakuja kulifundisha kanisa kuhusu perfection, yani kulikamilisha kanisa. Niambia, huwezi kulikamilisha kanisa kama wewe mwenyewe hauko mkamilifu, kwa maana ya kwamba unakuta roho yako bado haiko sawa sawa. Hayo mambo tutayafundisha wakati huo. Yako mafundisho ambayo tutafundisha wakati wa kulikamilisha kanisa, kwamba kwa nini mtu anapokuwa amefikia cheo cha kimo huwa anatoweka, kama vile Mtume Paulo anavyosema, nasongwa katikati ya mambo mawili, natamani Kwenda kwa Mungu, lakini pia kuwepo kwangu katika mwili kunafaa zaidi ili kupata kuwafaidia ninyi. Sasa kuna mambo ya namna hiyo kwamba mtu unapokuwa umefikia kile cheo cha kimo, kiwango cha cheo cha kimo, hupaswi tena kuwepo, lakini unalikamilishaje kanisa? Tutazungumza mambo liko
John the Baptist, cha mwisho sasa, hebu waambie wale ambao wanakutazama sasa hivi.
ndio. Kuna prophecy ambazo mzee wa siku aliniambia, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 7, ambazo nataka tuhitimishe hapa mazungumzo yetu, kwamba aliniambia Kenya wamekuwa na ukame sana, kwa hiyo atawapa mvua. Kuna mawingu maeneo ya Machakos yatakuwa yakitembea kwenda magharibi, mashariki, kaskazini, lakini pia kuna mvuke alinionyesha mkubwa sana unapanda kwenye mwambao wa bahari ya Hindi kule Mombasa, ambao utasababisha mvua kwenye ukanda ule wa mashariki. Kwa hiyo kutakuwa na mvua nyingi sana, kwa hiyo watu mpande mazao. Lakini pia kuhusu Rwanda aliniambia kuna makanisa yalifungiwa kama 700 hivi. Akazungumza kwamba anahitaji kupitisha ghadhabu pale kwa yule mkuu wa eneo husika kwa sababu ya zile sheria walizozitunga. Akataka aguse binti yake, mimi nikamwambia hapana, huyu sio mlengwa. Kwa hiyo akasema nitakipiga kitanda chake, mimi nikasema ni sawa. Makanisa 700 ni heri mtu unashindwa kwenda kushughulika na watu wanaolewa, unaenda kufungia makanisa, watu wanaoiba unafungia kanisa. Kwa hiyo amestahili. Lakini pia la mwisho kabisa hapa ni kuhusu Israeli. Aliniambia kwamba nifike niongee, nimwambie Netanyahu, nitamfikishia ujumbe wake kwamba lile hekalu limechelewa kujengwa, na kwa sababu limechelewa kujengwa unatakiwa ujenzi ufanyike haraka. Asisikilize mtu, ajenge, kisha maliza kujenga ndo akawasikilize. Kwa hiyo tutafikisha, maana bila lile hekalu hakuna unyakuo. Kwa hiyo kanisa, endelee kumwomba Mungu kokote kule uliko, hekalu hilo lifanikiwe na litafanikiwa. Na mwisho kabisa ni kuhusu New Life in Christ. Aliniambia kwamba utatokea mtikisiko kidogo, lakini ni kwa sababu ya mtu ambaye walizoea kumtumia kwenye huduma zao za kila siku, hasa wanapokuwa katika kupanda na kuvuna kule mwanzoni mwa mwaka. Akasema kwamba tutakuwa nao wakati ukifika, kama watakuwa tayari. Basi niwatakie kila laheri na Mungu awabariki sana.
Bwana, hii ndio ile tafsiri ya kila chocho ya Jicho la Uswazi. Nadhani umeweza kujifunza mengi sana kutoka kwa John the Baptist ambaye tumeweza kupiga naye story nyingi hapa. Nadhani tutakuwa na wakati mwingine tena kwa mara nyingine tutaweza kuzungumza kwa upana pia yale mengine ambayo atatuletea. Ametuambia kuna muda wa kujifunza ambao atatuletea. Nadhani ukifika pia tutaweza kujifunza mengi. Cha msingi sana ni kuendelea kukaa karibu na social network account za Jicho la Uswazi. Instagram tunatumia kama Jicho la Uswazi, lakini pia hapa YouTube unachotakiwa ni kubonyeza maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe na kwenda pembeni kwenye alama ya kengele ili uweze kupata notification, unakuwa wa kwanza kabisa kutazama exclusive interview kama hii. Wakati mwingine tena tutakutana hapa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.